Bwana, baada ya kikao kizito kilichofanyika asubuhi kuelekea mchana wa leo pale makao makuu ya Young Africans Twiga na Jangwani, baina ya uongozi wa klabu ya Young Africans pamoja na benchi la ufundi la klabu hiyo, Abdi Hamid Moallin ni rasmi anakwenda kuwa msaidizi wa Pedro Goncalves. Sasa kupitia jukwaa langu na kupitia jukwaa hili ambalo tunalitumia kila siku, nataka niweke bayana kwenye session hii sababu mbili kubwa ambazo zimewafanya Young Africans warudi kwa Abdi Hamid Moallin kwa wakati huu, hasa baada ya taarifa kwa umma ambayo wameitoa ambayo inaeleza kwamba kuna changamoto kwenye staili ya uchezaji ya klabu hiyo. Sababu ya kwanza na ya msingi, kuna kitu kinaitwa tactical memory, kumbukumbu ya kiuchezaji. Young Africans wanataka kuirudisha kumbukumbu ya kiuchezaji ambayo iliwatambulisha kwa miaka takriban miwili iliyopita, na hichi ni kitu ambacho mwalimu Abdi Hamid Moallin anacho kwenye hazina yake. Anaweza kuirudisha kumbukumbu ya Young Africans kwenye namna ambavyo inacheza katika ule ubora ambao ulikuwa unawafurahisha wanachama pamoja na mashabiki wa klabu hiyo. Abdi Hamid Moallin ni kinyume kabisa cha Pedro Goncalves. Kwa wale ambao labda walibahatika kumfuatilia Pedro Goncalves akiwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Angola au hata kufuatilia tu wasifu wake kwa ujumla, watakuja kugundua kwamba Pedro Goncalves sio mwalimu ambaye anaamini sana katika kuiset timu kwenye kushambulia. Huo sio wasifu wake ambao umebobea zaidi. Wasifu wake umebobea zaidi kwenye kuiweza kuiset timu kwenye kuzuia, kuweza kutengeneza mazingira, kuweza kuifanya timu ishambulie kwa kushtukiza, timu iwe vertical sana. Hichi ni kitu ambacho kwa watu ambao wanakumbuka hata kwenye mchezo wa kwanza ambao alisimamia klabu ya Young Africans dhidi ya Mtibwa, mwalimu Pedro, niliwahi kukizungumza hichi kitu. Timu inakuwa iko vertical sana hivi, control ni ndogo sana, kwa sababu hicho sio kitu ambacho alikuwa anakitengeneza katika kikosi cha timu ya taifa ya Angola. Abdi Hamid Moallin ni kinyume cha hicho. Abdi Hamid Moallin ni mwalimu ambaye anaamini kwenye kuiset timu kucheza kuanzia nyuma, timu itoke kwa pasi fupi fupi, build up yenye utulivu, timu iweze kushambulia na timu iweze kuutawala mchezo kwa muda mwingi. Na hicho ni kitu ambacho wale ambao walibahatika kuitazama KMC pamoja na Azam ambazo zilikuwa chini ya Moallin wanaweza wakawa wanakubaliana na mimi kwenye hilo kwamba hizi ni timu ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwenye kuuchezea mpira, kuumiliki mpira na kwenye kushambulia kwa kiasi kikubwa. Sasa basi, Abdi Hamid Moallin alikuwepo kwenye kikosi cha Young Africans msimu uliopita chini ya walimu wawili tofauti, Sead Ramovic pamoja na Miloud. Na kwenye nyakati zote mbili Young Africans walikuwa wanaonekana kuwa wanafanya vizuri na yeye akiwa sehemu ya benchi la ufundi, na maana ni kama vile aliweza kuendana na walimu wote wawili, yeye akiwepo, na bado Young Africans wakawa na uwezo wa kufikia malengo ambayo walikuwa wamejiwekea mwisho wa siku. Sasa basi, huyu ni mtu ambaye inaonekana ana ufunguo wa namna ambavyo Young Africans wanataka kucheza mwisho wa siku, soka la kushambulia, kumiliki kwa kiasi kikubwa, na ndio maana ameletwa kwa wakati huu ili kuja kuwarudishia kumbukumbu ya kiuchezaji Young Africans. Young Africans msimu huu toka walipokuwa chini ya Romain Folz hawajawahi kucheza kiukweli kabisa kwenye kiwango ama kwenye staili ambayo walikuwa nayo tangu walipokuwa chini ya Gamondi, naweza nikasema, au hata Miloud pia hawakuwahi kucheza kabisa msimu huu katika utaratibu wa namna ile. Sasa basi, Abdi Hamid Moallin, sababu ya kwanza na ya msingi inayomrudisha kwenye kikosi cha Young Africans kwa wakati huu ni swala hilo. Sababu ya pili, kiukweli kabisa, wanasema Waswahili ya kufukuzaye hakwambii toka. Mwisho wa siku, kuletwa tena kwa Abdi Hamid Moallin kwenye benchi la ufundi la Young Africans ni ujumbe kwa mwalimu Pedro Goncalves kwamba kama hakutokuwa na mabadiliko kwenye namna ambavyo kikosi kitakuwa kinacheza, Abdi Hamid Moallin anakidhi kabisa kuweza kuichukua timu kama kocha mkuu kwa muda mfupi unaokuja. Utakuwa umenielewa vizuri hapo. Kama utaratibu wa namna ambavyo Young Africans watakuwa wanacheza mwisho wa siku hautobadilika kwa wakati huu, huyu aliyekuja kukuletea ushauri, huyu ambaye analetwa kama msaidizi chini yako, anakidhi vigezo vya kuja kuweza kuinoa hii timu walau mpaka mwishoni mwa msimu. Abdi Hamid Moallin amequalify katika level ya juu kabisa. Miloud Hamdi hakuwa na leseni ambayo ilikuwa inakidhi kuwa kocha mkuu kwenye kikosi cha Young Africans msimu uliopita. Hiyo nitakwambia hivi sasa. Lakini Abdi Hamid Moallin ndo alikuwa anawakilisha uwepo wa pale wa Miloud katika benchi la ufundi. Hiyo inakuonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo Abdi Hamid Moallin amekidhi vigezo vya kuwa kocha mkuu mwenye sifa zote zinazotakiwa. Kwa hiyo ujio wa Abdi Hamid Moallin pia ni ujumbe kwa wakati huu kwa mwalimu Pedro kwamba Usipobadilika katika namna ambavyo unacheza, huyu aliyeletwa kwanza ana falsafa ambazo zinaweza kuwa zinaendana vizuri zaidi na jinsi ambavyo tunataka tuone timu yetu inacheza soka la kushambulia, then pia ana uwezo wa kuivusha hii timu pengine mpaka mwishoni mwa msimu huu kabla hatujaangalia utaratibu mwingine pengine. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo yanawafanya Young Africans wamrudishe Abdi Hamid Moallin kwa wakati huu ili kuja kuongeza ufanisi katika benchi lao la ufundi. Anakuja kuleta kitu ambacho kilipotea kwenye kikosi chao msimu huu, utambulisho wa kushambulia, soka la kumiliki ambalo Young Africans ndio utambulisho wao. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo Young Africans wameyazingatia wakati huu ambao Abdi Hamid Moallin anarudi katika benchi la ufundi.